Tumbo lililomzaa Mama Samia Suluhu Hassan limebarikiwa. Mungu awabariki sana.
Tunachokitaka ni kuendelea kumwombea dua rais wetu, na tutamuenzi kwa nguvu zote, kwa sababu ametuheshimisha wanawake. Kama tunavyofahamu, mwanamke ndio kila kitu.
Mnachojaribu kufanya, mnajaribu kudecorate mavi. Yaani unapanda juu ya meza au mtu anapanda juu ya meza anakunya mavi kwa sababu atakulipa pesa, anakupa kazi ya kudecorate hayo mavi, kuyapamba ili liwe pambo hapo mezani, ili kiwe kiungo, kiwe kivutio hapo mezani. Kitu mnachojaribu kufanya, mimi naona ni kama mna decorate mavi, ni kama mnapaka rangi upepo. Katika Mithali sura ya 22 mstari wa kwanza imeandikwa kusema, heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu. Mali yoyote mnayodhani mnaipata mkiwa bunge, kwa wilaya, kwa mikoa, mawaziri, si nini, mpaka mwanze kusema rais wetu, Mama Samia, mali zote mnazipata, wengi wenu naamini mnazipata kwa nia kwamba watoto wenu wasije wakateseka, watoto wenu waje waishi vizuri na kadhalika. Nataka niwaambie watoto wenu wanahitaji zaidi jina jema, waje watajwe walikuwa watoto wa fulani. Fulani akiwa anatajwa kwa sifa hii, alikuwa mzalendo hapa, alikuwa na msimamo usiopinda, alikuwa mkweli, alikuwa mtu wa haki. Watoto wenu wanalihitaji zaidi jina kuliko pesa, na inawezekana jina lenu litahatarisha sana maisha ya watoto wenu, litahatarisha sana. Inawezekana watoto wenu watakuja kuishi kwa kujificha kwa sababu ya majina yenu. Wanaoitwa wabunge wa CCM wanamsifia na kumpongeza Samia kwa kuua Watanganyika. Kinacho na kuwekea klipu zao hapa, najua zinaweza zikakukirihisha, na najua wengi hampendi hata mungeona au kusikia maneno kama haya wanayozungumza kwa sura kama hii, kwa ushirikiano kama huu, lakini tutayasikiliza, na ukiwa huwezi basi Lusha, nenda kafuatilie kila ambacho naweza nikaongea kwa habari yao, ya kwamba waweze kufahamu kwamba wanahatarisha sana maisha ya watoto wao, ya ndugu zao, wanayahatarisha sana sana. Na mara kadhaa nimesema kama kuna ndugu, una mtu ni mbunge, ni waziri, ana cheo kwenye serikali hii ya damu, ungemwambia jiondoe. Sasa unisikilize, wasikilize, kama sivyo we rusha hapa, nenda unisikilize uone mbele ambavyo ndugu yoyote wa mtu aliyemo kwenye serikali ya damu atakavyokuponza, hata kama wewe unajijua umejitenga kabisa. Tufanye ni kweli Samia kuna maendeleo ameyaleta. Je, kuna maendeleo zaidi ya uhai wa watu? Yaani fanya maendeleo, jenga barabara, sijui SGR, sijui Bwara Nyerere, kama ni wewe ndio uliyejenga, sijui lete maji kama umeleta kweli, nayo ni masafi, mengine utakuta ni matope. Hayalete vyote hivyo. Ua mtu, ua watu, alafu seme sijaua mtu, pengine sisimizi. Alafu sema nimeua ila wahalifu. Tumeua wahalifu, tumeua wale ambao hawakukanywa na wazazi wao wasitoke, ili hali uliowaua wengi walikuwa majumbani tu. Kabla ya tarehe 29 wameshatekwa, wameshapotezwa, tumeshashuhudia damu kwenye nyumba za watu, pengine kwa sababu umeita sisimizi. Je, kuna huyo ambaye mnamsifia, huyo mnayemsifia kwa kinywa chake ameshasema kwa namna hizo nilizosema hapo, au ndo ile ambayo CCM, manake chama cha mashetani, mmeshakuwa mashetani kamili. Anyway, sikiliza kidogo haya, kama huwezi kuvumilia Kwa sababu najua hata ndugu za hawa wanaosema au ndugu za wanaoitwa wabunge, hata wao wenyewe hawezi kustahimili kusikiliza maneno kama haya kwamba ni yeye aliyesema. Sikiliza kwanza haya, na ikiwa yanakukirihisha, yani hata sura zao naona ni kama naona meshetani, basi rusha, hebu anzia pale ambapo naanza mimi kufafanua jambo, athari za kuwa chawa kufikia kiwango hiki.
Nani aseme kwamba eti Samia sijui ajiuzulu? Tutamjibu kwa hotuba ya Margaret Thatcher aliyoisema, the ladies, there is no turnover. The lady should go on. The lady is not weak. The lady is capable enough. Tunampongeza sana Daktari Samia Suluhu Hassan.
Tumbo lililomzaa Mama Samia Suluhu Hassan limebarikiwa. Mungu awabariki sana. Asante na naunga hoja mkono.
Asante sana Mheshimiwa Kadogo kwa mchango wako mzuri. Kwa kweli Mama Samia amebarikiwa sana.
Tunachokitaka ni kuendelea kumwombea dua rais wetu, na tutamuenzi kwa nguvu zote, kwa sababu ametuheshimisha wanawake. Kama tunavyofahamu, mwanamke ndio kila kitu. Ndio. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima niseme ukweli. Mheshimiwa Rais, nampenda sana Mama Samia.
Kila anayefanya kazi anastahili kupongezwa. Tunaposimama kumpongeza mama huyu, hatusimami kumsifia. Tunampa moyo kwa kazi alizofanya ili aendelee kufanya zaidi na zaidi.
Wametoka kwenye nyumba za nyasi, sasa hivi wanaizua na wanakwenda kubandika bati. Nani kama Samia? Nani kama Samia bwana?
Asante Mheshimiwa, muda wako umeisha.
Astaghfirullah.
Ni mwanamke bora, ni mwanamke shupavu aliyejitolea, halali usiku, halali mchana, muda wote anatafakari nchi yake itakwenda vipi, iende vipi, wananchi wake watakaa vipi, alimradi wananchi hawa anaowasimamia wawe katika hali ya salama na amani. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwisho kwa kumalizia, kwa niaba ya wananchi na wanawake wa mkoa wa Kaskazini Pemba wanasema mcheza kwao hutunzwa. Huyu mama ni lazima atunzwe. Huyu mama ni lazima atunzwe.
Katika Mithali sura ya 22 mstari wa kwanza imeandikwa kusema, heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu. Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Nataka niwajulishe wote ambao mnajaribu kupaka rangi upepo, wote ambao kama mjui mnachojaribu kufanya, mnajaribu kudecorate mavi. Yani unapanda juu ya meza au mtu anapanda juu ya meza, mtu anapanda juu ya meza anakunya mavi kwa sababu atakulipa pesa, anakupa kazi ya kudecorate hayo mavi, kuyapamba ili liwe pambo, ili liwe pambo hapo mezani, ili kiwe kiungo, kiwe kivutio hapo mezani. Kitu mnachojaribu kufanya, mimi naona ni kama mna decorate mavi, ni kama mnapaka rangi upepo, kwa sababu hakuna maendeleo yanasafisha damu. Hakuna maendeleo yanasafisha damu. Sasa ngoja mwelezwe, ngoja niwajulishe. Mali yoyote mnayodhani mnaipata mkiwa bunge, kwa wilaya, kwa mikoa, mawaziri, sio nini, mpaka mwanze kusema rais wetu Mama Samia, mali zote mnazipata, wengi wenu naamini mnazipata kwa nia kwamba watoto wenu wasije wakateseka, watoto wenu waje waishi vizuri na kadhalika. Nataka niwaambie watoto wenu wanahitaji zaidi jina jema, waje watajwe walikuwa watoto wa fulani. Watoto wenu walikuwa wanahitaji zaidi jina jema, waje watajwe ni walikuwa watoto wa fulani.
Fulani akiwa anatajwa kwa sifa hii, alikuwa mzalendo hapa, alikuwa na msimamo usiopinda, alikuwa mkweli, alikuwa mtu wa haki. Watoto wenu wanalihitaji zaidi jina, wanalihitaji zaidi jina kuliko pesa. Na inawezekana jina lenu litahatarisha sana maisha ya watoto wenu, litahatarisha sana. Inawezekana watoto wenu watakuja kuishi kwa kujificha kwa sababu ya majina yenu, kwa sababu na wenyewe tunajaribu kuambia, tunawaambia kwamba wakanyeni dada zenu, mama zenu, watoto wenu, wazazi wenu. Tokeze hadharani kabisa kumpinga mama yako, kumpinga baba yako, kumpinga mtoto wako, kumpinga dada yako, ndugu yako, kwamba no, kwa hali ilivyo hii, hata ukijisema husemi chochote, lakini huo ulaji umeupata kutoka kwenye damu, we moja kwa moja, hata itakapotangazwa umefariki, watu watasema tushukuru Mungu hata kwa hiki kidogo. Watu watasema kifo ni kifo tu, mama ondoka kwenye hii kazi, baba ondoka kwenye hii kazi, ondoka na tubu na fika mara ungama, weka wazi machafu yote mliofanya, uliohusika, ulioyaona wakati yanatendeka. Heri jina jema kuliko mali nyingi. Heri jina jema. Heri jina jema. Watoto ndugu wanahitaji jina, wanahitaji jina la ndugu yetu. Alikuwa ni mkweli, alinyoka, alikuwa mtu wa haki, alikuwa tayari kupatwa na lolote, kupata hasara yoyote, kupoteza chochote kwa ajili ya haki. Anyway, najua pengine mlitabiriwa, mnatimiza unabii kupenda fedha kuliko utu, kuliko watu. Inawezekana kabisa maonyo, mashauri haya mmeshachukulia kuwa ni wadui, mmeshanidhuru, mmeshaniumiza sana kwa sababu ya haya. Lakini nataka nikuhakikishie, hata tunaozungumzia habari za Samia kwamba ni muuaji, tunampenda, tunamjulisha, kwa sababu wewe anaua, unamwambia anafanya kazi njema. Yeye moyo wake unajua kabisa hatasafishika. Wale tunaoweza tukawa namwambia damu yako, dhambi zako zijapokuwa nyekundu kama theluji, zaweza kuwa nyeupe. Sisi ndo tunampenda, sisi ndo tunaongea sawa sawa. Wazeni mipango, pangeni machafu yote mnaweza kupanga, lakini mnajaribu kudecorate kinyesi, mnajaribu kupaka rangi upepo. Damu ya Watanzania, ya Watanganyika, damu ya Watanganyika iliyomwagwa haitasafishika kwa sifa, pongezi, vikao, maneno ya aina yoyote. Mnaharibu jina lenu na jina la watoto wenu. Itakuwa aibu sana kwa watoto wenu kutamka majina yenu, kwa sababu popote itakapotamkwa jina lako na kwamba huyu alikuwa ndiye mtoto wako, huyu alikuwa ndio mzazi wako, huyu ndiye aliyekuwa dada yako, kaka yako, atasakamwa, atajificha. Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Asante na hongera kwa kunisikiliza.